This is special for you.
Shukrani zangu nyingi zikufikia wewe ambaye unatazama na kusikiliza Special 4 U TV. Bana, leo siku ambayo ni ya tanzia, ambayo ni tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2022, imetokea ajali kubwa, ajali nzito katika nchi ya Tanzania huko, ambapo ndege unayoitazama ya Precision Air yaanguka Tanzania huko katika mkoa wa Kagera. Imeanguka katika Lake Victoria na kinachofanyika ni uokoaji kama unavyotazama katika video hii. Hebu tusikilize kidogo kwenye video hii kunaendaje.
Jamani, ndege imeanguka kwenye maji jamani, Precision yote kichwa, lakini wako wanaokoa watu wanawatoa jamani, lakini yote iko kwenye maji, kichwa kasoro huku juu.
Hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea ama kinachoendelea katika Lake Victoria huko, ikiwa inafanyika uokoaji. Shirika hilo la ndege la Precision Air ambalo ni kampuni ya ndege iliyo na makao yake jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, inahudumia watalii na wafanyabiashara wanaosafiri kati ya viwanja vya ndege 10 nchini Tanzania pamoja na ndege za kwenda nchi ya Kenya na Uganda huko Entebbe na Kampala, lakini pia JKIA, yani Jomo Kenyatta International Airport. So hivyo shirika hilo ambalo wamiliki wake mkubwa ni Tanzania, ambapo mfanyabiashara wa ambayo ni kutokea Tanzania ana asilimia 58 na ya kampuni yote, lakini pia mfanyabiashara kutokea Kenya ana asilimia 41. Nazungumzia hisa katika kampuni hiyo. Kampuni hiyo inamilikiwa na watu mataifa mawili, Kenya na Tanzania. So mmiliki wa kwanza anatoka Tanzania ambaye ana asilimia 58 ya hisa zote, lakini pia mmiliki mwingine anatokea Kenya ambaye ana asilimia 41 ya hisa zote, ambapo inabaki hisa moja ndo inamilikiwa na wengine, mataifa mengine, kama hivyo unaweza ukakuta Uganda na mataifa mengine. Lakini pia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, ndege hiyo ndipo inapotua na viwanja vingine zaidi na zaidi ikiwemo Julius Nyerere International Airport, Arusha Airport, Mwanza International Airport. Hizo ndizo viwanja ambavyo inatua, lakini pia uko katika mkoa wa Kagera pia ndege hizo zinakuwa zikitua. Hasa kilichotokea hapo, shirika hilo sijui haikufanya ukaguzi ama ni zile ndege ambazo haikuchunguzwa ama tu ni mipango ya Mungu ambayo imeweza kutokea, kwa sababu kila kitu kina wakati wake na kinaweza kikatokea kwa muda ambao wewe haukutarajia kabisa. Ndege hiyo kila mtu amekwenda kupanda pale, na sidhani kama walitarajia kwamba ndege hiyo itakwenda kuanguka, lakini wote walikuwa na matumaini ya kwamba ndege hiyo itafika, na naweza kusema kwa bahati nzuri imeanguka kwa maji Lake Victoria, lakini pia kwa bahati mbaya imeweza kuanguka kwa sababu popote inapoanguka haijalishi ni kwenye maji ama sehemu nyingine, ndege hiyo hupelekea sometimes vifo vya watu ama watu wakaokolewa wakiwa majeruhi pia. Mungu naweza kusema aitangulie safari yoyote ya watu wote wanaosafiri. Wewe unaitazama video hii ukiwa kwenye basi, wewe unaitazama ukiwa kwenye ndege, wewe unaitazama ukiwa mahali popote. Unaweza ukawa kwenye ndege kwa sababu kwenye ndege ingawa wanasema uzime vitu zako za electronics zote, lakini pia unaweza ukawa humo ndani ya ndege ila ukawa umesha download video hii hapa unaitazama, mtu wangu. Ni jambo ambalo linahuzunisha sana. Mimi naweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, kwa sababu Mungu humtoa mtu, anamchukua pia wakati anaotaka. Anamleta kwa upendo kwa njia ya kuzaliwa, lakini anamchukua pia kwa njia ya kifo. Hivyo basi ni kitu ambacho kilikuwa kimeshapangwa kitokee, lakini kama ni uzembe pia Unatakiwa uangaliwe na uweze kufanyiwa marekebisho, kwa sababu uzembe kama huo sio mzuri, kwa sababu ni roho za watu. Watu wanatakiwa wakumbuke kwamba wamebeba roho za watu, na roho za watu hazitakiwi kufanyiwa mchezo hata siku moja. Shirika hili la ndege ambalo limehudumu kwa muda mrefu sana kutoka mwaka wa 1993. Lakini pia kama unavyotazama hapa, ndege hiyo ikiwa inavutwa na kamba na watu wenye utu wanaivuta ndege hiyo iweze kutoka katika Lake Victoria. Ni jambo ambalo linafurahisha kwa wale ambao wanaisaidia, lakini ni jambo ambalo linahuzunisha sana. Kumbuka bwana, maisha ya hivi sasa tukumbuke, wewe unaruka juu, unakwenda na ndege, na wakati mwingine tujifunze jambo. Wale wanaokusaidia ni wale ambao hata hawajawahi kupanda ndege, ndio wanaokusaidia katika maisha haya. Ni wale ambao hata sometimes kuna vitu ambavyo vya kifahari hawana kabisa, ndio wanaokusaidia katika maisha haya. Tujifunze kuishi na watu vizuri, tujifunze kwamba haijalishi hana ama anacho, lakini yule asiyekuwa nacho ndiye wa kukusaidia wewe, kwa sababu tajiri atatafuta njia nyingine ya kifahari kuweza kukusaidia, kuja kukupa pole, lakini huyu wa chini anatamani akuone ukiwa hai. Je, wewe ukiwa hai unamkumbuka yule ambaye atakuja kukusaidia ama aliyekusaidia wakati umepata shida kama hii hapa? Dunia hadaa, ulimwengu moto. Hadi hii leo shirika hilo ni la muda mrefu na limefanya mambo yake kwa muda mrefu. Ukiangalia miaka inaenda sasa wa 93 mpaka 2000 ni miaka 7. Ukija 2000 mpaka 2010 ni miaka 17. Ukija 2010 mpaka 2020 ni miaka 27. Ukiongeza na hii miwili inakuwa ni miaka 29. Shirika hilo limekuwa likifanya kazi zake, likihudumu katika mataifa hayo, kusafirisha kama inavyosema wenyewe, wanasafirisha wafanyabiashara, lakini pia watalii na watu wowote wale wanaosafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni mashirika mengi sana, siwezi kuyataja, yanakuwa ukiachilia yale ambayo ni ya ki-international ama ukiachilia yale ambayo ni ya taifa, yani National Air Services. Kwa mfano kama hapa Kenya kuna KQ, Kenya Airways, alafu Tanzania kuna Tanzania Airways, ama tunaweza kusema sijui anazihitaji majina mengine, lakini tuchukulie tu Tanzania Airways, lakini kuna Uganda Airways na nchi nyingine pia, kuna Qatar, kuna Ethiopia, kuna Rwanda, kuna nchi zote zina ma airways. Lakini pia haya mashirika mengine ni yale mashirika ambayo yanamilikiwa na watu binafsi. Sasa kwa mfano kama Precision Air na mengineyo sitaki kuyataja, pia nimetaja hayo ya kitaifa, lakini haya mengine sitaki kuyataja wasije wakasema kwamba labda na sisi tunatakiwa tuchunguze. Lakini pia yes, inatakiwa kuchunguza. Wanasema mwenzako akinyolewa zako tia maji. Ni jambo la msingi sana. Tumekuwa tukishuhudia mashirika makubwa ya ndege kama tulivyoona Ethiopia Airlines, tuliona ile Bombardier ikianguka, na tukaona kabisa imeua watu wote na kulipuka kabisa, na wasafiri walikuwa wa nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali. Lakini sasa tumeona ni ya domestic pia inafanya domestic, lakini pia international. I'm talking about Precision Air inafanya Tanzania, lakini inafanya mataifa ya ambayo kama hapa Kenya, ambayo pia inamilikiwa na Mkenya hapa kutokea hapa Kenya, ambaye ana asilimia hizo 41% na Tanzania anamiliki 58%. Kwa hiyo mimi niweze kukushukuru, lakini kwa wewe ambaye umesikiliza video hii na kutazama some clips hapo, ukiona Precision Air jinsi ilivyoanguka kwenye maji, mtu wangu, kuna watu wana complain, wanalia, Watu wanasikia vibaya. Of course ni jambo la kuhuzunisha, kwa sababu kuna baadhi ya watu naamini kabisa watakuwa wamepoteza wale watu wa muhimu sana kwenye maisha yao, watu wa msingi sana kwenye maisha yao. Shirika hilo la ndege pia tunawapa pole kwa kupoteza ama kupata hitilafu hiyo, kwa sababu mnapopata dosari pia kumbuka hata wale ambao ni watu wanaowaamini sana wanakuwa wanapunguza uaminifu. Kwa hiyo tunawapa pole, lakini tunaamini mtarecover. Lakini kwa wale waliopoteza ndugu tunasema Mungu awazidishie nguvu zaidi kwenye mioyo yenu, kwa sababu ni wakati wake Mungu ametoa, ingawa inauma, lakini hakuna jinsi. Wote inabidi tuamini kwamba kila jambo huja kwa wakati wake na hupita kwa wakati wake. Amini ule msemo unaosema na hili litakwisha ama na hili litapita. Iwe ni negative ujue litapita, lakini hata ikiwa ni furaha ama positive itapita pia. Wananiita Jack Special. Ukinicheck katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special underscore one, mtu wangu. Tazama hapo chini kwenye ile purple color hapo chini katikati kwa hiyo maandishi ya chini utaona handle zangu zote nazotumia katika mitandao ya kijamii. Mimi nikushukuru sana, narudia tena kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.